Okay, yes, hello. Allow me to say hi for you and a very, very big good afternoon for everyone. I hope your afternoon is good. Nashukuru Mungu kwa fursa nafasi hii ambayo ametengea mzuri sana, kwa sababu kama sio Mungu hatuwezi pata nafasi kama hizi. Tunaweza kujumuika katika sekta tofauti tofauti, lakini nafasi kama hizi basi tunaweza kuwa tunanyimwa. Maanake Mungu ametupatia fursa hizo, tumshukuru na tumuinue kwa sababu kazi zake hazina limit kamwe. Mfunzi wa habari njema Apostle Dennis, ni kama mara yako ya kwanza kupata pamoja nami, basi nimekukaribisha. Siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu Roho wa Bwana yu juu yangu. Neno hutuambia hivyo kwa sababu wakati ambapo Bwana alipokuwa anazungumza pamoja na Isaia, alikuwa anazungumza na wanadamu, mwanadamu ambao anaweza kumtegemea, anaweza kumwamini, anaweza kumtumaini, anaweza kumtafuta. Basi neno inatuambia Isaia 61 verse 1, Roho wa Bwana Mwenyezi yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Roho wa Bwana yu juu yangu, maanake amenituma. The first thing anaongea kuhusu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Maskini, watu wasiokuwa na uwezo, mtu anayehangaika, mtu anayefadhaika, mtu aliye na mateso. I tell you, me, I don't know what you are going through. I don't know where you in the position which you stand by now. Lakini maandiko inasema ya kwamba kuwahubiri maskini habari njema. Pengine unaweza kuwa na umaskini spiritually, pengine unaweza kuwa na umaskini physically, pengine mambo yanayokusumbua yamekubana akili, yamekubana kichwa, mpaka inakushinda utaanzia wapi na umalize na wapi. Andiko inatuambia ya kwamba amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Wewe usiyejiweza, wewe uliyelemewa, I don't know whatever you are going through, anything that is disturbing you. Bwana amenituma siku ya leo ukutangazia habari njema. Hiyo spirit inayokupiga itakuondokea, haitakukamata siku zote, manake Bwana amenituma. Naenda kuomba pamoja nawe. Mwenyezi Mungu akusaidie, Bwana akusimamishe, mfalme akutie nguvu, akuwezeshe katika hali zote unaopitia. Wacha nikuambie, ukiwa na imani utaweza kuondoka mahali hapo, as long as unasikia hii sauti. Mimi nakunenea, ninakuzungumzia ya kwamba hiyo itaweza kuondoka wa muda mfupi.